Imeandaa kongamano hili linalolenga kutafakarisha kwa kina kuhusiana na maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muumini mlei na kiongozi wa serikali aliyeweza kujihusisha na shughuli za kisiasa na kiserikali. Pamoja na kujihusisha na shughuli za kisiasa na kiserikali, Mwalimu amekuwa mfano bora wa kuigwa ambao sisi kama kwaya tunatamani tuyajadili kwa pamoja. Hivyo napenda kuwakaribisha nyote katika kongamano hili linalolenga kututafakarisha kuhusiana na maisha ya Mwalimu ya Kikristo na fadhila zake ndani ya kanisa pamoja na dhana ya Mwalimu katika utunzaji wa mazingira na maliasili za taifa. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kongamano hili ni kupata fundisho kutoka kwake kama muumini mlei, kiongozi wa serikali alivyotenga muda wake kuhudhuria ibada za kanisa na siku za wiki, na alivyoshiriki shughuli za uchangiaji wa kanisa na hata kutoa maktaba yake itumike kama kanisa. Waamini walei na vizazi vya Tanzania vinapata mafundisho gani kutoka kwa kiongozi wa serikali kujitoa sadaka kwa ajili ya maisha ya Watanzania? Ndugu mgeni rasmi, katika kongamano hili mada ya kwanza itakuwa inahusu mtumishi wa Mungu. Mada yetu ya kwanza itakuwa inahusu mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mkristo mlei aliyeishi fadhila za Kikristo. Katika mada hii ya kwanza, sisi waandaaji wa kongamano hili tuliwaza kujaribu kujadili, kuwakaribisha walei, viongozi mbalimbali wa serikali, tuweze kujadili kwa pamoja maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Mkristo mlei na jinsi alivyoishi fadhila za Kikristo. Katika mada hii kwa kifupi, maisha yake binafsi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na sakramenti. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 1922 mashariki mwa Ziwa Victoria katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma vijijini mkoani Mara. Mwalimu alizaliwa katika kabila dogo la Wazanaki ambalo ni moja ya makabila madogo madogo 26 yaliyopo mkoani Mara. Baba yake Nyerere, Mzee Burito, alikuwa chifu wa kabila la Wazanaki na mama yake aliitwa Mgaya Nyang'ombe. Katika maisha ya kisakramenti, Mwalimu alibatizwa na Padri Matias Koenan Desemba mwaka 1943 na baba yake wa ubatizo alikuwa anaitwa Petro Masive. Mwalimu alichagua jina la Julius kuwa jina la ubatizo. Mwalimu Nyerere alioa mwaka 1950 ambapo alioana na Mwalimu Maria Gabriel Magige na ndoa yao ilifungwa mwezi Januari mwaka 1950 na ikafungishwa na Padri William Collin. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uongozi hakutumia madaraka yake ya kisiasa kueneza dini yoyote, ila alitumia imani yake ya Kikatoliki kueneza Injili kwa mfano wa maisha yake, mafundisho pamoja na machapisho mbalimbali. Pia hakutaka kuifanya nchi kuwa ya udini, ukabila kwa sababu ya ukomavu wake wa kisiasa, kiimani, kimaadili na kiutu. Ndugu mgeni rasmi, swali la pili tunasema nini linaweza kuwa fundisho, linaweza kuwa funzo kwa Watanzania kutokana na maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa waamini walei, madhehebu mbalimbali na Watanzania kwa ujumla, tunapata fundisho kubwa kwamba tunapaswa kuishi maisha kadri ya imani ya kila mmoja bila kuingiliana katika uhuru wa kuabudu. Kutambua kuwa Mungu hana ubaguzi na ni Mungu mpenda amani, haki, upendo na maadili mema, na kwamba Mungu ni mmoja na ndiye mtawala wa vyote. Kwa walei wa Katoliki, sisi tunaona maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanatufundisha kuishi maisha kadri ya ahadi na viapo vyetu vya ubatizo na pia vya sakramenti nyingine za kikanisa, kuepuka kuishi maisha ya umalaya wa kiimani. Pia kwa wasioamini kwamba hata kama hawana imani ya kumjua Mungu bado ni watoto wa Mungu, siku wakimrudia na kumkiri atawapokea na kuwahurumia kama wana wapotevu. Ndugu mgeni rasmi, Pia tunaona tujifunze kutenga muda au kugawa muda wa kusali na kufanya kazi zingine za ajira au siasa, kama ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijua kufanya hivyo na hakupata athari yoyote za kiimani kutokana na shughuli za kisiasa. Watanzania kwa sasa wanaishi kwa imani mbalimbali, japokuwa sio dhehebu moja, na haya yote tunayaishi kutokana na mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye amefanya Watanzania kuishi bila ubaguzi wa dini au imani walizonazo. Ndugu mgeni rasmi, katika mada yetu ya pili, sisi kama kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi tumewaalika wadau mbalimbali waweze kutukumbusha kwa pamoja dhana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika utunzaji wa mazingira na maliasili za taifa. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyofahamu kwamba hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa muumini wa mazingira salama na alichukizwa na uharibifu wa mazingira. Katika moja ya hotuba zake aliwahi kusema maneno yafuatayo, naomba kunukuu: kuharibu mazingira ni kuiba mali ya vizazi ambavyo havijazaliwa, ni kudhulumu haki ya watoto na wajukuu wa vizazi vijavyo. Mazingira mazuri tulionayo ni urithi kutoka kwa vizazi vilivyotangulia, hivyo ni wajibu wetu sote kuyalinda na kuyatunza mazingira yetu. Mwisho wa kunukuu. Ndugu mgeni rasmi, katika mada hii, dhumuni jingine la kongamano hili ni kujadili kwa pamoja dhana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika utunzaji wa mazingira na maliasili za taifa ikiwemo wanyamapori. Aidha, ni kuhamasisha jamii iliyopo hapa Serengeti na nchini kote kuelewa masuala ya usuyo mazingira na pia kuhamasisha watu wa jamii mbalimbali kuwa mstari wa mbele katika kuchukua hatua za kuhifadhi na kulinda mazingira na maliasili zetu. Aidha, tunatumia siku hii kutoa fursa kwa jamii kufahamu kwamba wao wanao wajibu wa kuzuia madhara ya mabadiliko hasi katika mazingira, ya kuhamasisha jamii kufanya mazingira yao kuwa katika hali nzuri na kwa ajili ya maisha yetu ya vizazi vyetu vijavyo. Madhumuni mengine ya kufanya kongamano hili, ndugu mgeni rasmi, katika parokia yetu ya Mugumu, wilaya ya Serengeti, ni kuendelea kumwenzi baba wa taifa kwa sababu alikuwa mwanamazingira namba moja nchini mwetu, lakini pia tunaenzi na kukumbuka mchango wake mkubwa katika masuala ya kuhifadhi mazingira hapa nchini. Pia tunaona kuwa sisi wana Serengeti, ambako sehemu kubwa ya wilaya yetu imezungukwa kwa kiasi kikubwa na mbuga na uhifadhi wa wanyamapori, tumekuwa na matukio makubwa ya uharibifu wa mazingira na kuharibu maliasili hasa wanyamapori. Ndio maana leo tumeona kuwa tuwaite wadau mbalimbali ili kujadiliana na kukumbushana kuhusu wajibu wetu katika kuyatunza na kuenzi fikra za baba wa taifa kuhusu wanyamapori. Ndugu mgeni rasmi.